Kuhusiana na watoto, pengine wapo watu wanashindwa kupata watoto, lakini bado ndoa zao zinadumu. Wapo watu wanapata maradhi na kadhalika ambayo wanawafanya washindwe kufanya tendo la ndoa vizuri na bado mahusiano yanadumu. Tunajua kuna baadhi ya wanaume wanapitia changamoto za kushindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri na wenzao ama kushindwa kushiriki kabisa, lakini bado mahusiano yanastawi. Kuna wanawake wanapata maradhi ya kushindwa kushiriki tendo la ndoa vizuri ama kushindwa kufanya mambo mengi katika tendo la ndoa, kunogesha, lakini bado mahusiano yao yanastawi. Sasa nataka kujua kuna mahusiano kustawi kwa ajili ya huruma ya mwenzako, lakini mahusiano kustawi sababu ya umuhimu wako. Je, mahusiano yako yanastawi kwa sababu ya huruma ya mwenzako ama ya umuhimu wako? Kwa sababu huruma ina kikomo ama ina gharama. Huruma ina gharama. Kwa sababu ipo wewe kwa huruma haitamsababisha kuacha kufanya mambo mengine ya ziada kufidia yale anayoyakosa kwako. Kwa sababu mume wangu ana maradhi, hawezi kunifikisha kileleni, siwezi kumwacha, watu watanicheka, kwa acha tu nibaki naye hivi hivi, lakini mimi shida zangu nitazitimiza nje. Hiyo ni huruma inayokufanya wewe usione umuhimu tena wa mumeo kwa sababu hawezi kufanya tendo vizuri, na ukatafuta watu wanaofanya tendo vizuri. Mimi mke wangu bana hawezi kufanya hili tendo vizuri kutokana na changamoto anazopitia, maradhi na kadhalika. Nikimwacha watu watasema nimemtelekeza, acha niendelee kuwa naye, lakini nitafute wanawake wanaoniridhisha. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kuna hiyo huruma ya watu wanakuwa na wewe kwa sababu wanakuhurumia. Alafu kuna wale watu wenye misimamo kwa sababu umridhishi anakuacha. Sasa tunazungumza kwa watu wenye misimamo na huruma. Je, watu wapo katika mahusiano yako na wewe kwa sababu ya huruma, lakini hauna kingine cha kuwaofa zaidi ya tendo la ndoa? Je, watu leo hiyo akitaka kukuacha kwa sababu wapi tendo la ndoa vizuri, wanaweza wakakuacha kama hawana huruma, kwa sababu hauna kingine muhimu unachowapa katika maisha yao?